Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kwa leo niko hapa nataka nikuletee habari inayohusu kikosi cha Simba. Sasa kikosi cha Simba SC tayari kimewasili salama mjini Cairo, Misri, tayari kwa mchezo wa marudiano wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Kikosi cha Simba kilianza safari mapema leo Jumatano Aprili 3 kikiwa na wachezaji 23, viongozi wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu. Wachezaji wa Simba waliosafiri na kikosi ni kama ifuatavyo: magolikipa Ayub Laked, Ali Salim na Hussein Abel. Mabeki Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henok Inonga, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma na Hussein Kazi. Viungo Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdalla Hamis, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Miquissone, Clatous Chama na Essomba Onana. Washambuliaji Pa Omar Jobe na Fredi Michael Kouablan. Simba SC itacheza mchezo huo kesho kutwa Ijumaa Aprili 5 katika uwanja wa kimataifa wa Cairo ikiwa na deni ya kulipa bao 1-0 baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba inahitaji ushindi wa aina yoyote ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kuendelea katika hatua ya nusu fainali. Hivyo Simba inabidi wapambane, si tu kuipambania nembo ya klabu bali kuhakikisha kwamba wanalipambania taifa na Watanzania wako nyuma yao. Kwa update nyingine mbalimbali za michezo, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.